Kwa nini umeamua kuwa na hisia mbaya juu ya maisha yako mwenyewe? Inawezekana ni kitu sawa ulikifanya ambacho kilikutengenezea maumivu. Inawezekana kuna jambo fulani alikwenda sawa, basi likakutengenezea hali fulani ya kutoridhika na hali inayoendelea. Sasa badala ya kuanza kuumia, badala ya kuanza kuteseka, badala ya kuanza kujuta juu ya hicho kitu, jisemee jambo moja, sema kwamba haya maisha ninayoyapitia ndo maisha sahihi ambayo yananifaa kweli. Na je, kama hili jambo limeshatokea, je, nikiendelea kuumia juu ya hilo jambo kuna matokeo mazuri ambayo nitayapata? Lakini jiulize swali la tatu, je, nikiamua kuyasahau nikaanza kutengeneza mazingira mapya ya mambo mengine mazuri kuja kwenye maisha yangu, nitakuwa nimekosa nini? Hayo maswali matatu yatakusaidia kuweza kuondokana na yale maumivu, kuondokana na ile hali mbaya inayotokea kwenye maisha yako. Ni kweli maumivu umeyapata, ni kweli changamoto umezipitia, ni kweli vikwazo vinakusonga kila wakati, lakini vile vikwazo kuvichukua kuwa sehemu ya maisha yako na kuvibeba kama ndoo ya maji umeibeba kichwani unatembea nayo, haitokusaidia chochote. Vile vikwazo kuvibeba na kuviweka kwenye mfuko kutembea navyo, hiyo haitosaidia chochote. Msaada pekee ni wa kusahau na kuachilia kile kitu na kutengeneza mvuto wa kitu kingine bora ambacho kinaonekana kina uwezo wa kufanikiwa na kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Watu wengi kwa sababu ya kushikilia mambo yaliyopita, kwa sababu ya kushikilia majuto fulani, umeachwa na mpenzi unashikilia kile kinakuwa ni kinyongo. Umeumizwa na mpenzi unakishikilia kile kinakuwa kinyongo. Umeteswa na mpenzi, umeteswa kwenye mahusiano, umeteswa na wazazi, unachukulia kile kinakuwa kisasi. Kisasi hakitokufikisha popote, zaidi kitakuzidi kukuumiza taratibu, kinakunyonya taratibu. At the end of the day unakuja kubasti, na kwenye kubasti huenda usababishe maumivu sehemu au utengeneze tatizo sehemu lije ligharimu maisha yako. Amua kuishi maisha bila stress. Amua kuishi maisha bila kinyongo. Amua kuishi maisha bila kisasi. Na haya ndo maisha ambayo yatakufanya uwe mwenye furaha na hautojutia hata siku moja. Adui anapokosea wewe msamehe. Mtu yeyote anapokuumiza wewe msamehe, ila jitahadhari naye, ishi kwa machale hapa duniani. Usikubali kuwaweka watu karibu ovyo, watakuumiza, watakukimbia, na hii itagharimu maisha yako, familia yako, kizazi chako, ukoo wako na nyota yako na ndoto zako. Usikubali kuumizwa na watu wengine au matatizo ya kuumize wewe. Acha watu waishi maisha yao, wewe ishi maisha yako. Acha matatizo yaishi maisha yake, wewe maisha yako ya furaha yanakuhitaji, yanakubishia hodi, yakaribisha yaingie ndani na ule bata hapa duniani. Asante sana.